Jambo mwanamichezo naye ambaye unaitazama M15 TV kutokea hapa kwenye ofisi za Arise and Shine ambapo anapatikana King David ama ambavyo mnamfahamu kwa jina la Friji Bovu. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na michezo. Tumemfuata huku, lengo kubwa ni kuzungumzia kuelekea kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kumbuka dabi ya Kariakoo imebakiza siku moja tu kwenda kushuhudia mtanange huo, wakati ukiwa na sintofahamu nyingi kweli kweli. Atuambie David kile ambacho anakitazamia na kweli anaiona dabi ikichezeka tarehe 15 Jumapili hii. Tusubiri hapa majibu yake atatuambia. Naitwa Memorasa Sylvester, kwenye kamera yuko Fabian. Karibu tumsikie King David ama Friji Bovu. Friji, uko vizuri?
Bana, niko vizuri bana.
Mbona kama unataka kudondoka?
Na hasira wewe sana.
Una hasira tena? Hasira za nini?
Sasa tumezoea dabi sisi wengine. Dabi ndo maisha yetu na tunasubiriaga mechi kubwa hiyo kuona nani ambaye atafungwa ili tuone pia nani atashinda, pia tuone ubingwa, unajua kwa sababu dabi ndo direction ya ubingwa. Kwa hizi timu mbili mpaka sasa hivi kuna pointi moja inaelea pale. Maana Yanga yeye anaongoza kwa pointi moja, 73 kwa 72. Kwa hiyo na ndo maana sielewelewi mimi mpaka sasa hivi.
Uelewi.
Ndo maana angalia angalia nyuma, maana nataka niongee hapa maneno mazito sana hapa. Ndo maana angalia angalia nyuma, hamna mtu.
Hamna mtu.
Jana nilipenyezewa taarifa mapema sana kwa bana, kwa taarifa nyeti nzito sana kutoka bodi ya ligi kwamba
Tofauti na ile kauli ambayo alizungumza afisa habari ya bodi ya ligi.
yes, nilipenyezewa taarifa mapema sana tangu mchana saa 6 saa 7 kwamba bana bodi ya ligi wamepanga kusogeza mchezo mbele, na hii mechi huenda ikapigwa tarehe 24 Juni, na mechi hii ikawa ya mwisho mara baada ya mechi zile zingine kuchezwa, zile mbili kuchezwa. Sasa hii mechi huenda ndio ikawa mechi ya mwisho na mechi ya ubingwa. Kwa maana siku hiyo Mwali anatolewa pale. Unanisikia vizuri?
Nakusikia?
Kwamba siku hiyo sasa tarehe 24 ndio siku ambayo Mwali anatolewa. Yaani Simba anamuona Mwali ule pale, Yanga anamuona Mwali pale, kama ambavyo ilikuwa kwa Berkane na nani na Simba Sports Club. Sasa nikahoji kwa nini? Sasa bwana, kwa maslahi mapana ya mpira wanataka ku level scoreboard, kubalance mzani. Make Yanga walikomaa sana, Yanga waliwashika pabaya, wakahangaika nawe, hatimaye bodi ya ligi sasa ili kuweza, wanasema sasa ili kuweza sasa kusawazisha mzani, ile ya tarehe 8 ilishindwa kuchezwa, hii ambayo Simba anaitaka sana, hii ambayo Simba anaitaka sana, tuahirishe, tusogeze mbele ili Yanga afurahie. Sasa hapa anamfurahisha mtu mmoja kwamba Yanga aliyomkomalia sana kooni, hatimaye amekuwa na nguvu sasa ya kukubali mechi isogezwe hiyo tarehe na Yanga akubali kucheza. Sababu Yanga yuko tayari kucheza hiyo tarehe. Hii tarehe 15 Yanga hayuko tayari kucheza. Ila hiyo tarehe nyingine sasa ambayo tarehe hiyo nimeipata mimi tayari ninayo za ndani kama tarehe 24 fulani hivi.
Simba tena
Yanga tayari wamekubali hiyo mechi tarehe hiyo kuicheza. Tena hiyo mechi huende ikapigwa Zanzibar.
sio hapa Bongo.
Huende ikapigwa Zanzibar kwa sababu Yanga sasa Yanga anataka wavuke maji.
Kamaji.
Inaweza ikawa Bongo, Mkapa ama Zanzibar. Hivyo viwili tuvitegemee. Lakini Simba baadaye bodi ya ligi walikuwa wanataka kutoa taarifa mapema kabla ya Simba hii taarifa itoke jana.
Kabla ile barua ya jana ile
Kabla ile barua ya Simba walioitoa taarifa kwa umma, ilikuwa bodi ya ligi wanataka watoe taarifa pale. Sasa mimi nikazinyapia za Friji Bovu kwamba Simba walivyowahi ndo wakaharibu shughuli.
walivyowahi kutoa taarifa yao.
Simba walivyowahi kutoa taarifa yao wakaharibu ile exclusivity. Sababu bodi ya ligi walikuwa wanataka kutoa taarifa kama exclusive. Lakini Simba mara baada ya kupata na wao kupenyezewa, kwa sababu Simba walishapata hizo indicators vya sheria tayari walishapata mawasiliano. Bana, kuna tunataka tusogeze mechi sababu 1 2 3 4 5. Sasa Simba wao ni wazuri kutokea pembeni upande wa kushoto, wakakabia juu pale pale, wakaandika barua. Para za Simba ni mbili nzito. Achana ya kwanza ile kwamba bwana sisi Simba tunaomba mashabiki zetu siku ya Jumapili tutaingia kwenye, yani tutaingia. Sio kwamba tutaenda kucheza mechi yetu dhidi ya Yanga, wamesema tutaingia, yani kwa maana watavamia uwanja.
Kama wanajua kabisa wenzao hawata.
Tayari wanajua ni pagumu. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club tutaingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na Yanga hawajapanga bado uwanja wa kutumia, lakini Simba wao wanakuambia wao wako tayari kwenda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nani atawafungulia sasa?
Mashabiki tunaomba mje muujaze ule uwanja. Para ambayo ni nzito ni para ile ya pili, nasema Endapo kutakuwepo na mabadiliko yoyote ya mchezo huu ya tarehe hii iliyopangwa tarehe 15 Juni 2025, sisi kama Simba Sports Club taarifa hizo za kuahirishwa mchezo huo ni batili. Yaani hawatakubaliana na taarifa za kuahirishwa au kusogezwa mbele mechi hiyo, kuondolewa tarehe hiyo ambayo ilikuwa imepangwa.
Hawakubaliani nazo.
Simba anasema maamuzi atakayofanyika atakuwa ni maamuzi batili. Hiyo ni para nzito hiyo ya kwanza. Para nyingine nzito ni kwamba sisi kama Simba Sports Club hatutakuwa tayari kucheza mchezo wowote mwingine wa dabi ya Kariakoo isipokuwa Juni 15. Yaani Simba hawako tayari kucheza mchezo utakaopangiwa tarehe nyingine.
Nyingine. Mambo yanakuwa kama kule tu.
Wakakabia juu hapo sasa sisi tunachojua ni mechi yetu ya tarehe 15. Kwa hawatakuwa tayari kwenda kucheza tena kwenye tarehe nyingine ambayo imepangwa. Sasa kupitia ile barua ya Simba bodi ya ligi ndo paka sasa hivi wameng'ata filimbi. Hawatoi maamuzi. Unajua ni kama refa ameng'ata filimbi. Refa ameng'ata filimbi. Hai hai hai.
Haimzuii kusalimia.
Njoo watu wakuone hapa bana. Wewe kusalimia sio mbaya. Maana huyu naye amekasirika ujue.
Amekasirika?
Dabi haipo.
Yeye ni Yanga Simba?
Ashakasirika Jaki Kisungu. Amechukia. Yeye mwenyewe tu kachukia.
Kwa nini hawataki kucheza?
Eh?
Kwa nini hawataki kucheza?
Wewe ni Simba Yanga?
Mimi sina timu, hilo la kwanza, lakini kinachoendelea naona ni kama Yanga wanaogopa Simba,
Yanga anaogopa Simba eti? Kama.
kama kwa sababu kama bodi imesema tukae chini tuongee, alafu hawataki, inamaanisha waoga.
Ndio. Kwa Yanga waoga, wanaogopa kumkaba Mpanzu.
Yanga wanaogopa. Wanaogopa. Of course kuna mtu nimemsikia akisema Yanga wako vizuri sana na wanaweza wakamchakaza Simba, lakini kwa staili hii tunaona hofu, uoga
Yanga Simba wameingiwa na uoga. Kwa Yanga
Mpaka wewe ambaye haufuatilii mpira hizi taarifa unazo.
kabisa, na hii inaonekana kabisa ni waoga.
Sawa, wewe umesikia hizi. Wewe leo ulisikiza Friji Bovu asubuhi nilikuwa nagombana na bodi ya ligi kwamba kama endapo watasogeza mechi mbele. Tunafahamu tarehe 15 mara baada ya tarehe 8 walikaa miezi mitatu ikapangwa tarehe 10, tarehe 15. Kama itachezwa Jumapili, mimi nimesema binafsi kama mzee wa Friji Bovu kwamba bodi ya ligi they must go. They have nothing to do there. Kwa sababu haiwezekani, kwa sababu walishapanga tarehe 15 wakashindwa kusimamia msimamo wao, wakabadilisha tarehe nyingine kumfavor Yanga aliyowakamata kooni.
Kwa sababu sasa hapa shida ni bodi, shida ni Yanga.
Watakuwa hawana msimamo. Bodi wao si ndio wenye kanuni?
Kwa sababu kama bodi si wanatamani watu wacheze, si ndio?
Yes.
Sasa shida ni Yanga, lakini pia kama ingekuwa timu nyingine ambayo inatamani bodi pia ijiuzuru, of course wangefanya hivyo.
Sasa
Sasa Yanga inaweza ikawapeleka bodi kujiuzuru eti kwa sababu tu Yanga wametaka.
haya sasa mfano ndo mechi ikaachwa tarehe 15 isichezwe, ikapangiwa tarehe nyingine kwa taarifa ambazo zipo kwa sasa. Bodi watakuwa wamemwandafia Yanga, sio?
Of course.
Kwa hiyo bodi hawana nguvu dhidi ya Yanga.
Sema
Kwa kama bodi hawana nguvu dhidi ya Yanga
Mwenyewe uelewi tena.
hapo mwenyewe si
wanatakiwa wafanyeje? Wanatakiwa wafanyeje bodi?
nadhani sijui watu watumie njia gani. Of course hii itakuwa ni sakata la kwanza kutokea, haijawahi kutokea, si ndio? Kwa hiyo naamini hata suluhisho litakuwa litatumika lenye hekima zaidi ili kuwafanya
Kwa mpaka sasa hivi walipofikia bodi ya ligi kushindwa tu kuamua kwanza kutoa uchunguzi wa tarehe 8 kwa nini dabi haikuchezwa, then wakapanga tarehe 15, bado wakakubali msukumo wa Yanga mechi isichezwe tarehe 15 na ikatokea isipochezwa. Bodi ya ligi hawana msimamo, kwa maana hawatakuwa na uwezo wa kusimamia kanuni zao bali kusikiliza matakwa ya watu. Je, wana deserve kuendelea kubaki pale?
Nadhani labda sheria ingekuwa ngumu sana juu ya Yanga kwamba msipocheza safari hii kuna kitu kitatokea.
Wanalimwa. Kwa hiyo bodi ya ligi ilibidi wasimamie msimamo wao.
Yeah, kwa sababu bodi haitaki kupelekeshwa na Yanga.
Ndio.
Yes, zaidi Yanga inatakiwa kusikiliza mamlaka inasemaje. Hatuchezi, tumewasikia hatuchezi mara ya kwanza.
Ndio.
Hamchezi tena sasa hivi. Kwa nini?
Kwa hiyo kanuni ingetumika pale.
Wanataka pointi zile tatu, bado wamegemea zile zile point.
Pointi 3. Kwa hiyo kanuni pale inabidi itumike.
Okay.
Wasipopeleka timu wakatwe pointi, si ndio?
Na Simba watakuwa sahihi kwa namna ya kukataa mchezo kwa sababu wamesema kama tarehe 15 hautachezeka mchezo basi na wao hawatacheza.
Yeah. Nimeisikia hiyo ni kwamba na wao hawatocheza.
Wanasema hawatacheza.
Watakuwa hapo sahihi pia.
Hii vita mura.
Ni vita. Kwanza dabi kama mpaka sasa hivi
Atafutwe nani amue hii kesi?
Labda Rais Samia haitaki.
rais nani? Sasa serikali haitakiwi kuingilia masuala ya mpira.
Basi mbona anatoa hela wanapofunga magoli?
Hiyo nalo neno. Mbona kama ni hela wanakula hela zake?
Wanakula hela zake.
Kwa hiyo inabidi atoe sauti.
Rais Samia anatakiwa kuwaita Simba na Yanga wakae meza moja, alafu aambie mnajua nini wanangu? Haya, acheni vyote ingieni kwenye mchezo.
Au atoe tena goli kwenye ligi kuu?
Inawezekana.
La mama.
Yes, yani inawezekana kama rais anawezaga kutoa hizo pesa na wanazipokea kwa shamra shamra, kwa nini wasisikilize?
Nani korofi kati ya Simba na Yanga?
Yanga, Yanga.
Eh? Washushwe.
Sawa.
Anaitwa Jacqueline Klisungu, the heavyweight presenter. Umeona?
Umeona
Watu wanajua mpira. Ameongea point hapa kwamba sasa hii mgogoro mama ndo anabidi aingilie kati.
aingilie kwa chini chini watu
Sasa shida sasa mama akiingilia, kuna watu hawana vifua watatoboa siri.
watasema.
Kama juzi tu zimeanza kuvuja kwamba oh, kuna kiongozi mmoja alipiga simu. Bodi ya ligi wamekaa kimya, lakini Ally Kamwe akaja aka friji lake bovu, akasema kuna kiongozi mmoja alipiga simu na mambo kama hayo.
Sema. Ila wameshindwa kumtaja.
Ila wameshindwa kumtaja. Kwa hiyo kwangu mimi ni huyu tu alinitafia, lakini naye ameelezea kile ambacho anaumia kama mashabiki.